Napenda niendelee kuwasisitiza kufuata taratibu za uchaguzi, lakini pia napenda niendelee kuwasisitiza kudumisha amani na umoja. Uchaguzi unaambatana na amani na umoja. Mnapokuwa na amani, mnapokuwa mnaishi vizuri kwa kipindi hiki, zaidi hasa kipindi hiki na siku zingine, ina maana mnanirahisishia mimi kazi, si ndio jamani? Sipendi kuona watu wanatukanana, watu wanajeruhiana, hata kuuana. Yaani sitapenda kuona. Na sasa hivi napenda kusisitiza kwamba kuwaambia kwamba aise, nimekamilika. Niko makini sana. Kuna vitu vingi vinaendelea, naacha tu naendelea kuwatazama tazama. Naomba nasisitiza uchaguzi uwe wa amani. Yaani ukifanya vurugu, usipofanya vurugu, kama mtu kupita atapita. Unaweza ukatumia njia salama kabisa na baadaye ukafanikiwa. Kwa hiyo naomba nisisitize kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 ni siku ya uchaguzi. Lakini pia tarehe 11 mwezi wa 10 tunaanza uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Naomba wananchi wote tujitokeze kwa wingi. Naomba tujitokeze kwa wingi, wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mchague kiongozi ambaye unaona atakuletea maendeleo na ambaye una imani naye, si ndio jamani? Kwa hiyo nawasisitiza sana tuendelee kupeana taarifa, mtu mmoja mpaka mtu mwingine, kijiji, kata, wilaya na mkoa mpaka taifa.